Ni hiari yako kusali Ijumaa au kusali Jumamosi, simlazimishi mtu. Twende na khilafu zetu hivyo hivyo, ila tu tusisali Idi tatu au nne, hilo mimi siliungi mkono, hata kama pana khilafu. Najua kidogo nikumbushe, Idi iliyopita tulisali Idi nne hapa Zanzibar, lilinisikitisha sana. Mimi si shekhe, lakini mimi lilinisikitisha sana. Watu walisali Jumamosi, wakasali Jumapili, wakasali Jumatatu, wakasali Jumanne, Idi moja hiyo hiyo tunavutana khilafu. Tumche Mwenyezi Mungu. Kwa nini nikasema hivyo kabla ya darasa? Kwa hivyo natoa angalizo kwa sababu ni elimu, wala sivutii upande wangu. Kitu ulichonacho useme, iwe dhima imeondoka kwako basi. Kwa hivyo naondosha dhima, na kila ninapokea nasema sifichi. Kwa nini nikasema Idi nne? Idi ya mabohora inaeleweka, ilifika 28 wao mwezi wao umemaliza, sijui kama alisali Jumamosi au hakusali Jumamosi. Lakini sisi tunaosema Ahli Sunna wal Jamaa walisali Jumapili, pakasaliwa Jumatatu, pakasaliwa Jumanne, Idi moja. Kama una kumbukumbu utaniambia kweli au uongo, njoo nisute nikwambie wapi zimesaliwa. Idi al-Fitri tatu Zanzibar, hata akili inakubali jamani? Tumche Mwenyezi Mungu, tuwache khilafu. Siendi mambo ya khilafu, maana mimi sitoi fatwa kabisa. Walosali Jumapili Kijichi walisali Jumapili huko msikiti Kijichi walisali Jumapili na wakakiri kwamba wamesali Jumapili. Walosali Jumatatu wakasema waongo, washasali na washakula. Tunaosema Ahlusunna Jamaa tukasali Jumatatu, sisi wa mwisho tukasali Jumanne. Idi tatu. Kweli Waislamu watasali idi tatu? Nchi gani inosali idi tatu? Kwani hakuna khilafu? Saudia kuna khilafu, Masri kuna khilafu, Kuwait kuna khilafu, Oman kuna khilafu. Kimya, idi moja tu. Huo ndo usahihi. Idi gani utatafuta mwenyewe, sikulazimishi. Kwa hivyo hapa zitasaliwa mbili mwaka huu, kwa sababu 29 Alhamisi utasema umeonekana mara hii. Alhamdulillah, Mungu atuingiza pamoja tena kwa kuonekana, si kwa kubuniwa buniwa, kwa kuonekana. Wafuatiliaji ndio tu sisi. 29 itakuwa Alhamisi, tambua umeonekana huko, watu watavaa kanzu nzuri, watasali tena. Misikiti mengine ikifika Ijumaa, kwa sababu Ijumaa mbili nani Idi, wanafunga misikiti ya shafungwa misikiti. Kwa nini? Tumesali asubuhi na khutba ya asubuhi. Unguja, jamani, tusomeni, tusiwapelekeshe watu. Na hayo yote na dalili nayo. Watu wanakwenda kusali Ijumaa, msikiti umefungwa. Kwa nini? Tumesali asubuhi. Ipo misikiti hapa hapa, haina haja kutajana, sio hii, huko nyuma, kama hivi 5 6 nyuma, misikiti mingine iliangukia hivi hivi Ijumaa ikafungwa na khilafu hizi hizi, sisi tukasali Jumamosi. Kufika dhuhuri watu hawakwenda Ijumaa. Leo tumesali hapa Ijumaa asubuhi, Idi inaambiwa haina khutba mbili. Nani kakwambia?
Kwa sababu Mtume aliwaruhusu watu leo itakuwa mawaidha, kumbe si idha wakati wake, kwa kutahadharisha na kuondosha dhima. Mimi wewe tulikupa ilmu, kwa nini hukusema? Sina nyingi, lakini ya kumuongoza mwenzangu ninayo. Sina nyingi, lakini ya kumuongoza mwenzangu nayo. Japo inasemekana Zanzibar hakuna mashehe, pia lishasemwa hilo, tumelisikia, tumenyamaza kimya. Zanzibar bado wapo mashehe. Kama itapelekwa kwa alosema, simtaji nani. Zanzibar hapana mashehe. Zanzibar bado wapo mashehe, sio mimi, lakini wapo bado, ilmu ipo Zanzibar. Sijui tukiondoka sisi na wakiondoka hao wengine. Kwa hivyo Idi hii itakuwa Ijumaa au Jumamosi, una khiari yako ndugu yangu. Kwangu mimi, ukisali Ijumaa umekula mchana katika mwezi wa Ramadhani, enda 30 una wasiwasi. Simuenda mshaji mimi, insha Allah, kwa mujibu wa daira zinavyokwenda, kwa sababu kuingia Shabani 30, kuingia 9, kuingia Ramadhani 9 si rahisi, kufuatana 9 mitatu si rahisi. Sitasali Jumamosi insha Allah. Lau tukiona siku ya Alhamisi basi tutasali mpaka uonekane. Hiyo tahadhari ishaitoa, sio mada ya leo. Jipime mwenyewe, utasali Ijumaa, utasali Jumamosi, hulazimishwi. Lakini tu Mtume malizia kwa kipindi hichi, sikuitayarisha kusema haya, lakini sijui kama hiyo nitakuwa na nafasi au sitakuwa nayo. Man aftara yawman min ramadhani min ghairi udhrin wala rukhsa lam yaqdhihi walau sama ad-dahra kullahu, atakayefungua siku ya Ramadhani kusudi bila ya udhuru, bila ya rukhsa ya kisheria, hawezi akailipa siku hiyo hata kama atafunga mwaka mzima. Hadithi sahihi, unakwenda kuipekura, nenda kaipekura. Kwa hivyo kwa mimi atasali, atakiwa atasali Ijumaa, mwezi haujaonekana, kala mchana, mwache ale, sina nguvu ya kumzuia. Tumalize, nishasema nilionayo kwa hili, dhima tayari mie shaondoka. Unguja hapana mashehe, sisi si shehe. Haya, twendeni, tunakwenda inshallah tutafika.